Asifiwe sana. Moja kwa moja acha niende kwenye somo. Aha, theme yetu inasema badilika ili ubadilishe. Na mimi nitakwenda kusema upande mmoja. Ni lazima ubadilike wewe kwanza. Andika kichwa cha habari hicho. Huwezi kwenda kubadilisha kama wewe hujabadilika. Ni lazima wewe ubadilike kwanza. Haleluya. Huwezi kumbadilisha mtu mwingine ikiwa wewe hujabadilika. Ni lazima wewe ubadilike kwanza kimtazamo, kwa namna unavyowaza, kwa namna unavyofikiri, kwa namna unavyotenda, kwa namna unavyoonekana. Huwezi kutuambia umebadilika moyoni, lakini nje hakuna madhihirisho ya kwamba wewe unalo badiliko. Tutakuwa na mashaka na hilo badiliko lako. Mtu yoyote aliyepinduliwa, yule mtu wa ndani, ni lazima nje utaonekana. Mabadiliko yako yatakuwa dhahiri. Huyo ndio mtu ambaye ninamzungumzia asubuhi ya leo, ambaye amekuja ili abadilike kisha akabadilishe. Lazima aanze yeye, awe mtu wa kwanza ambaye amebeba badiliko. Tutayaona matunda. Hautajificha, hautaacha kusomeka. Utakuwa ni barua ambayo iko nje ya bahasha, anayeona anasoma. Huyo ndiyo mtu ambaye amebeba badiliko. Ni lazima yeye abadilike kwanza. Mwalimu alipoamua kubadilisha, mwalimu mtui wa masomo ya kawaida darasani, alipoamua kubadilisha watoto au watu ambao anawafundisha kutoka kwenye ujinga kwenda kwenye maarifa, alianza yeye kwanza. Aliingia darasani akajifunza kuhusu walimu, taaluma sahihi ambayo anakwenda kuwahamishia watu wengine watoke kwenye lile giza, watoke kwenye ule ujinga, ili wao wawe na maarifa. Alianza yeye. Hakuna mwalimu ambaye hakupita darasani. Hakuna daktari ambaye anabadilisha kutoka kwenye ugonjwa kwenda kwenye afya kama hakusomea udaktari. Kila kitu kinachotakiwa mabadiliko ya kubadilisha mtu mwingine, ni lazima wewe unaenda kubadilisha uwe na hiyo taaluma husika. Ndio maana uko hapa. Hilo tu ndio lengo. Hilo tu ndio lengo mwanamke, asubuhi ya leo limekufanya uwepo hapa. Wewe kupata maarifa sahihi, wewe kujifunza kwanza, ubadilike ndani mpaka nje yako, halafu hautahitaji kujieleza. Hauhitaji kujieleza. Yaani hivi unavyoniona mimi nimeokoka. Wokovu utasomeka. Unavyoniona hapa mimi ni mtu mwema, hauhitaji kutuambia kwa maneno. Matendo yako yatatueleza wema wako, matendo yako yatatueleza utii wako, matendo yako yatatueleza kilichojaza ndani yako. Hivyo ukitembea na badiliko la wazi, ni kwamba watakusoma, wala hautakuwa na kazi ya kwenda kuwashuhudia kwamba mnavyoniona hivi mimi nasaligi kanisa fulani, twende utamwona mchungaji wangu. Ni hivi wanakujaga wao. Mwanamke unashangaza, mwanamke unashangaza. Hivi wewe unaongea tofauti na sisi tunavyoongea, wewe unaamua tofauti na tunavyoamua, wewe unaenenda tofauti na tunavyoenenda. Unasali wapi? Utajikuta automatic unaitwa mtumishi, kwa sababu badiliko halina kawaida ya kujificha. Badiliko halina kawaida ya kujificha mwanamke. Badiliko halina kawaida ya kutafutwa. Huwa linajieleza, huwa linapiga kelele. Unafika sehemu unapishwa tu kiti. Hawakujui wewe ni nani, hawaijui kazi yako, hawajui chochote kuhusu wewe. Unashangaa umewekwa mahali ambapo wamewekwa wanaostahili, kwa sababu wewe ni barua. Matendo yako na badiliko lako linajieleza. Haleluya!
Setalama leba karabasete. Ndivyo ambavyo asubuhi ya leo, ndivyo ambavyo asubuhi ya leo Mungu anakwenda kubadilisha. Ulikuwaga unaonekana kitu cha kudharauliwa, ulikuwa unaonekana kichekesho, hauna elimu. Ni kweli hujasoma, mimi sikatai hujasoma, wewe hauna viwango vya hao wanawake wenye hayo mamali, lakini kwa sababu umekubali tu kubadilika, umekubali kwenda na status ya mbingu, umekubali kwenda na maono ya Mungu, umekubali kwenda na Mungu anavyotaka uende. Ninasema ni lazima, ninasema ni lazima utaketi wanapoketigi, utawekwa mahali wanapostahilishwaga. Hautabaki na hilo jina. Wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Nasema hivi, wewe mwanamke sio wa kawaida, kwa sababu umekusudia mabadiliko. Na ninasema hivi, mabadiliko hayamwachagi mtu. Mabadiliko ya kimungu hayamwachi. Hata mimi niliyesimama mbele yako nilikubali mabadiliko. Haimaanishi njia yangu ilinyooka tu. Sikwenda tu kwa unyoofu, sikwenda tu katika reli iliyonyooka. Ni kwamba ilifikia hatua nikajiuliza, mimi ni nani? Kwa nini niko hapa? Kwa nini naishi hivi? Hata lini? Faida ni nini? Nikazikosa. Nikaona huku hasara ni nyingi, faida za mbingu ni nyingi. Nikasema acha nijipoteze, acha nipotee, acha nipotee, acha nipotee. Jina la Bwana liinuliwe. Leo kuna mtu amesimama mbele yako. Laiti ningekwambia nilikopita, usingesubutu hata kunisikiliza. Ungetoka tu ukaondoka, akasema huyu hata hafai. Lakini Mungu anatakaga. Anataka. Mungu anatakaga abadilishe vilivyokuwa na shepu mbaya. Mungu anatakaga atengeneze vilivyoharibiwa. Mungu anatakaga ajivunie ambavyo wengine wamevidharau. Ndio maana ninakwambia badiliko. Ninapokwambia badiliko, nina uhakika, ninajua sikuhubiri kitu ambacho hakipo. Ninakwambia badilika. Badiliko lina faida, lina faida, lakini tu lazima ukubali kujipoteza. Poteza haki zako za msingi. Kubali kupoteza haki zako. Chakaa kwanza, chakaa kwanza, chakaa. Poteza sura, poteza shepu, poteza mwonekano. Ikibidi wakupe na jina jingine. Watakutafutia. Ilikuwaje huyu siku hizi alikuwaga hivi hivi hivi, halafu saizi kama hatumuelewi, au ni mgonjwa, anakimbiliaje kwenye wokovu? Labda anaumwa huyu, ameenda kutafuta pa kufia. Nakwambia hivi, acha hayo majina yawepo, yatajifuta yenyewe, yatajifuta yenyewe, yanafutikaga yenyewe, yanafutika, na hautajiuliza wewe mwenyewe siku moja, hivi watu hawakumbuki nilichokifanyaga? Inawezekanaje leo niko hapa? Inawezekanaje? Kila unapoyatafuta matatizo unakuta yalishakuacha, yalishakuacha. Unaitwa jina jipya, una mafuta ya shangwe. Kila anayekuona anaona nuru, kila anayekuona anaona majibu, kila anayekuona unakimbiliwa. Ukimaliza kuwasikiliza watu, ukimaliza kuona heshima wanayokutendea, unatafuta mahali pako pa kulia. Mungu, ni mimi. Mimi leo asubuhi nimeingia hapa, nikasimama mlangoni, nikaja kupokelewa mkoba. Nikasema mimi Hefsiba, mimi leo napokelewa mkoba Yesu. Napokelewa mkoba. Ninakuja kuketi viti nilivyoona. Oh, resi basi. Upo Mungu unabadilisha. Ninakuhubiri katika uhalisia, maana nimekuona, nimekuona. Mimi sikustahili kukaa viti vya watumishi wa Mungu. Bwana umenibadilisha, umeweka heshima, umeweka jina jipya. Kumbe ni kweli hili Jina lina maana nyingine, limebadilisha mwendo wangu, limebadilisha maisha yangu, lakini halikuniacha, halikuniacha. Wanaojua watoto wangu, Yesu, Yesu, Yesu wa mabadiliko ninayekuhubiri asubuhi ya leo, umefanya yote katika yote. Hata ndoa yangu isingekuwepo. Nikikwambia tu kwa haraka haraka, wewe unaweza usinielewe, lakini mimi niliyevuka hayo mapito, hizo njia nilizozipita, kumbe Bwana alijisazia, aliujua wakati kama huu. Bwana aliujua wakati huu, Bwana aliujua wakati huu. Sikuyajua mapenzi yake, lakini aliiona leo kumbe, na akauona mwendelezo wa huko mbele, akasema na kuacha, nitakutengeneza, utakuwa kitu cha kufaa. Ni heshima ya namna gani! Wanawake wengi wenye elimu zenu, wenye kujua Biblia, mmekaa kunisikiliza mimi kwa sababu ipo namna mbingu ilinibadilisha na nikakubali. Reposirama lepasikiribase lamarebosirama riposirinama lamarebositirisa tereti lobosirika. Acha neema hiyo impate mwanamke mmoja. Acha mwana neema hiyo iende, isimsaze mtu, isimsaze mtu, iende naye, iende naye. Neema iliyonibeba, udongo ulionifinyanga upya, acha ufinyange moyo wa mwanamke mmoja. Acha itengeneze njia za kweli. Acha hiyo neema itengeneze historia mpya. Acha zifutwe, acha hicho kitabu kichanwe, kiache kichanike, kiache, kiache, acha kiungue moto. Kitabu cha historia yako ya kale kisikunyime badiliko la leo, kwamba itakuwaje, watanielewaje? Aliyeamua kubadilika hana hayo maswali, anasema kwamba atawaelewesha aliyenibadilisha. Sio kazi yako, sio kazi yako, sio kazi yako kufuta hiyo historia. Sio kazi yako kusafisha hilo jina lako. Sio kazi yako. Utakwenda mahali pale pale ambapo ulikuwa unakwenda kufanya ujinga na bado watakuelewa. Utakwenda pale pale walipokuwa wanakujua na ujinga wote, na bado watainama. Hautasema, nakwambia hautasema. Usiogope, maana hautajitetea, hautajitetea. Watakuja tu, watainama na kusema tunamtaka Mungu wako. Haleluya. Ni nini akibadilikagi? Kwani wewe unafikiri kwa Mungu? Wewe unajua wale mashujaa wote ambao unawasomaga kwenye Biblia walifeli zaidi ya kufeli. Labda wewe unasomaga tu mafanikio yao, labda wewe unasomaga tu vile ambavyo mwisho wao walifanikiwa. Nakwambia walianza kushindwa kwanza. Watu wote walioitwa mashujaa, watu wote walioitwa majiant ya kiroho, watu wote waliotikisa ulimwengu walishindwa kwanza, walishindwa kwanza. Nakwambia mwanamke, ninataka tu kukutia moyo. Hata moyo wangu hautaki kusoma daftari, hautaki kusoma kilichopo. Kumbe mimi natakiwa kukuambia tu ya kwamba usitishwe ulikopita, usitishwe njia uliyoipitia isikutishe. Haijalishi mchungaji wako anajua, haijalishi wazazi wako wanajua, haijalishi mpaka watoto uliowazaa. Yani huyu Mungu, yani huyu Mungu ambaye nimemleta asubuhi, nimemtambulisha kama Mungu wa mapinduzi ya mabadiliko ya kweli. Huyo sasa anayeletaga mapinduzi ya kweli, sio ya uongo. Hata kama ulitangazwa kwenye magazeti, hata kama ulipostiwa kwenye TV, Haijalishi, anafuta hizo historia. Unaanza kwenda upya, mtembeo wa kimungu. Nani hajui habari za Sauli? Alikuwaje kwanza? Alikuwaje Paulo kabla? Daudi alikuwaje? Lakini Daudi Mungu alimuita mtu wa moyo wangu. Makosa, hizo dhambi, huo uchafu, hizo dharau ulizomuonyesha mumeo, akakata tamaa, akakata tamaa ya ndoa, ukadiriki kutaka kumpoteza. Anayeweza, anayeweza, anayeweza leo kukubadilisha. Na utakaporudi nyumbani, na utakaporudi utaziona hatua kwa hatua, utaona hatua kwa hatua vile Mungu anaanziaga ndani, nje anashughulika mwenyewe. Isikupe tabu, isikupe tabu, isikuhuzunishe kwamba nitaanzia wapi. Unaanzia kwa aliyekuumba. Naanzia wapi? Walishanizoea. Unamwambia Mungu tunaanza na wewe. Kama unaanza na yeye, anayo njia atakayokupeleka, anayo njia atakayokupitisha, anapo mahali atakapokwenda kukuweka pajuu, kila atakayepita ni lazima itamlazimu aangalie ulipokaa. Ni lazima, ni lazima. Nasema hivi, ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Usitishwe, kubali tu. Kwani kuanza upya shingapi? Dunia imesema hivi, hakuna jipya chini ya jua. Walikuwepo walioyafanya yakafanyika, yakafanyika. Walipoamua kutaka mabadiliko iliwezekana, na walianzia pale pale walipokuwa. Hakuna kusema nitaanza kesho. Mtu aliyeamua kubadilika anachukua hatua, anachukua hatua, anakwenda na hatua. Na Mungu ndiye asaidiaye. Je, saidia mic yangu. Saidia mic yangu, sauti yangu si nzuri. Reposetelama lema karabase telema lima karebase. Hakuna jiwe litasazwa, hakuna jiwe litasazwa, hakuna bonde litabaki, hakuna kilima kitasimama. Na kwambia huyo mume wako uliyemtenda ya kumtenda, atakuja yeye kusema ninamtaka Mungu wa mke wangu. Mbona imekuwa ghafla? Mbona imekuwa ghafla? Ni nani huyu mchungaji wake? Ni nani huyu aliyeweza kubadilisha huyu mtu mwenye kiburi cha mpaka juu ya kichwa, huyu mtu mwenye matusi mpaka juu ya kichwa, huyu mtu asiye na utii? Huyo mume wako atakuja kusema yeye mwenyewe atawatafuta wachungaji wako, atawatafuta ndugu zako, atawatafuta kutaka kujua ni nini kinatokea, ni nini kinatokea kwa mwanamke huyu, ni nini kinatokea, ni nini kinabadilisha. Achana na mtu anaitwa mwanaume Yesu. Achana na mwanaume anayeitwa mwanaume Yesu. Si unajua hakushindwa kumtumia Rahabu? Si unajua hakushindwa kumtumia Rahabu? Hapakuwa na wanawake wazuri ambao hawana hizo dhambi, ambao hawakuwa makahaba, ambao hawakuwa wana historia mbaya. Akaruhusu watumishi wa Mungu wapite kwenye mikono ya mwanamke kahaba. Yule mwanamke akahifadhi watumishi wa Mungu, akasababisha kuokoa jamii ya watu wake. Si unatafuta mpaka uwe mwema, unatafuta mpaka uwe mzuri. Utakuwa lini? Utabaki hapo tu, utapoteza kusudi lako, utapoteza muda wako. Ni kwamba yeye anapitaga anapotaka kupita. Oh, kwenye familia yetu ni mimi tu ndio nimeokoka. Kwa hiyo itakuwaje? Itakuwa itakavyokuwa, kuanzia kwako. Kuanzia kwako. Wewe ndio umebeba mabadiliko.
Nguvu hiyo iko ndani yako, uwezo huo Mungu ameweka ndani yako. Unayo nguvu ya kusababisha, unayo nguvu ya kusukuma, unayo nguvu ya kuwapeleka hao watu mahali ambako mbingu inataka wafike. Ni wewe. Unamsubiri mchungaji aje kwenye familia yenu, unamsubiri mchungaji aje kwa wakwe wako, unamsubiri mchungaji atengeneze na hao watoto wako. Unasubiri, tafuta stuli ukae. Mtumishi wa Mungu amesema ni wewe utakayefanya kazi hiyo, ni wewe. Lakini kwa kuwa tu utakuwa umekubali kubadilika, umekubali kubomolewa, maana zipo gharama, zipo gharama za kubomolewa na kutengenezwa upya, zipo. Lakini kadri unavyokatwa huku mgongoni, wewe unasema ninajua kile ambacho Bwana ameniambia nataka kuwa. Wanakata sikio la zamani, unasema tu acha litengenezwe sikio jipya litakalomsikia Roho Mtakatifu. Wanakata mguu wa zamani, unasema acha waukate, huu mpya utakimbilia matendo makuu ya Mungu na kazi ya ufalme wa Mungu. Acha waondoe uzururaji, ubakie mguu tu wa Mungu. Wakati unachongwa, gharama zipo, zipo mpendwa, zipo mpendwa. Huwezi kulibeba kusudi la mabadiliko ukaenda kwenye njia laini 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 laini, hakuna, hakuna. Njia ni ngumu. Naomba nikutangazie, njia ni ngumu. Ni ngumu ukitazama kwa akili zako, ukitazama kwa macho yako ya nje, lakini ni rahisi. Hiyo njia ni rahisi ikiwa utakuwa umemkabidhi mwenye kusudi mwenyewe, ikiwa utakuwa umemkabidhi yeye aliyekuitia hapo. Anayo njia ambayo ni nyepesi. Hata Israeli walipotoka kule walizunguka zunguka kwa sababu njia haikuwa yenyewe, lakini wakati alipotaka kuwaonyesha njia ilikuwaje? Rudi kwa mwenye njia, rudi kwa mwenye njia anayekwambia ufanye hicho unachotakiwa kufanya katika mabadiliko yako. Kila aliyekuja hapa asubuhi ya leo anacho kitu ambacho ameambiwa kufanya, yamkini hakifanani na mwingine, na usilazimishe kifanane na cha jirani yako, na usilazimishe wewe uwe mimi, na usilazimishe wewe uwe Aneti, na usilazimishe wewe uwe Irene au Happy. Kila mmoja anayo njia. Njia zetu hazifanani. Ndio maana tunarudi kwa mwenye njia. Nipite wapi nikamilishe hiki ambacho Bwana unataka niingie kwenye huu ulimwengu wa kusababisha mabadiliko. Leo tuko hapa kujifunza habari za Esther. Lemo usiteraba. Kaa tu chini, kaa tu chini, kaa tu chini. Fungua Esther 4:16 uone hiki ambacho nimekwambia. Esther 4:16. Mimi nataka nisome hapo. Nina mistari miwili tu. Miwili tu. Miwili tu. Acha tusome hiyo Esther 4:16. Uone watu ambavyo wenye akili ya Mungu, watu ambao wanajua hawaiwezi vita wenyewe juu ya kusudi waliloitiwa, ili uelewe ambacho ninakwambia kwamba peke yako hutaona njia, peke yako hutaweza. Mtu anisomee Esther.
Nitasoma Esther 4:16. Neno la Mungu linasema, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala msinywe kwa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria, kinyume na sheria, nami nikiangamia na niangamie. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona mwanamke mwenzetu Esther. Tunasoma habari za mwanamke mwenzetu Esther. Baada ya kuwa kusudi limemfikia, Kusudi limemfikia kwamba ni lazima yeye awe kisababisho. Yeye awe kisababisho cha watu wa jamii ya kwake wapate wokovu, maana walikuwa wametangaziwa kifo na adui yao Hamani. Lakini Esther, kwa kuwa alikuwa nyumbani pale kwa mfalme, yeye ndio alitakiwa amwendee mfalme kwenda kumweleza habari za watu wake, namna wanakopita, ili ya kwamba waweze kuokoka. Alikuwa ni Esther, na alitaka kujaribu kukataa. Alitaka kujaribu kukataa Esther. Ukirudi mstari wa 14 pale unaona alitaka kujaribu kukataa mjomba wake alichomwambia, ukikataa wewe hautakuwa salama kwa sababu uko kwa mfalme. Ukikataa kufanya hicho ambacho unatakiwa kukifanya, wewe mwanamke ambaye upo kwenye hii semina, usifikiri utakuwa salama. Ukirudi hiyo sura ya 4 mstari wa 16, anaambiwa utaangamia wewe kwanza, halafu na nyumba ya mlango wa baba yako hamtabaki salama. Ndio maana nilitangulia mwanzo kukuambia kwamba aidha unataka au hautaki. Kama umeambiwa tu naenda kujaribu, naenda kutembea nione mishono walioshona wale wanawake kwenye ile semina, nikaone kanisa lao lina upana gani, nikaone viti vyao, nikaone wanasuka gaje. Nakwambia hivi, umekuja kujaribu mahali ambapo hutatoka hapa. Ukiingia umenaswa. Ni lazima nguvu ya hili neno walilobeba hao wanawake wanne, mbeba maono na hao watakaosimama, halitakubakiza. Leo unabomolewa bomolewa. Naomba nikutangazie, leo unapondwa pondwa. Yani badiliko litakwenda na wewe kwa nguvu ambayo hata wewe utajua. Maadamu tulikubali kuingia kwenye hilo lango, hautabaki salama, hautabaki. Na ukikataa, soma huo mstari uone kilichopo. Wewe, aha, wewe na nani? Na mlango wa baba yako mtaangamia. Kuna mtu anaweza kumkimbia Mungu? Hey. Kuna mtu anaweza kumkimbia Mungu? Kuna mtu anaweza kukataa anachokisema Mungu na akabaki? Akamuulize Yona. Kuna mtu anaweza kumbishia Mungu kwa nguvu gani kwanza? Kwa uwezo gani? Kwa mamlaka gani ulionayo? Leo hautasalia. Leo nakuhakikishia, mimi nakwambia, andikeni tu hii tarehe. Kuna wanawake watakuja kusema baada ya hii miezi kwamba mimi nilikuja tu, si nilialikwa tu na rafiki yangu, nilikuja tu, lakini nilipotoka kwenye ile semina sikuelewa ni namna gani nilikuwa najikuta naanza tu kubadilika, hata mimi sielewi vilivyokuwa vinanishinda, najikuta tu ninashinda, kwa sababu hapa ulipokuja yupo Mungu wa mabadiliko ambaye ni lazima apenye, na yeye ndiye abadilishaye. Utajikuta wewe, utajikuta. Haleluya. Remosetelelama lipo sitesoma huo mstari, soma huo mstari nisiwaambie kitu ambacho hakipo. 4:14 lama karabosi lipo sitilima.
Tasoma Esta 4:14. Biblia inasema, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe ukuujia ufalme kwa ajili ya wakati huo? Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia nyinyi wenyewe kwamba ni nani ajuae, ni nani ajuae kwamba wewe unaishi kwa wakati kama huu, kwa sababu unalo kusudi la Mungu la wakati huu katika dunia hii ya haya haya tunayoyaona.
Umeruhusiwa kuwepo. Nani ajuaye umesazwa? Labda ungekufa mwaka juzi, labda ungekufa miaka 5 iliyopita, lakini nani ajuaye umesazwa kwa ajili ya majira haya? Nani ajuaye ni wewe utakayesababisha vijana waache kuvuta bangi? Ni nani ajuaye upo kwenye majira kama haya? Ni wewe utakayeombea hii nchi mpaka inyoke. Maana Mungu anasema anamtafuta mtu mmoja tu, na usiniambie nitaombaje peke yangu. Mungu anamtafuta mtu aliye mmoja mmoja tu. Ni wewe utakayeleta badiliko. Acha kusema sema ovyo kwa habari ya hiyo nchi. Mwache tu huyo mama akalie hicho kiti chake. Yamkini ni wewe hujakaa kwenye nafasi yako, ni wewe hujafanya unachotakiwa kufanya, halafu Mungu anakushangaa. Ni wewe unayesema sema lawama. Mwache huyo mama, muombee hekima, omba maongozi ya Mungu ndani yake. Ni wewe, nani ajuae? Upo kwenye huu uongozi uliopo, umeachwa uwepo kwenye hii awamu ya 6. Upo kwa sababu yamkini kwa ajili ya kuombea serikali. Nani ajuae umeruhusiwa kuingia kwenye hiyo ndoa ulioingia, na wewe unasema mawifi ni wabaya, mama mkwe ni mbaya, yani mimi kwa kweli sikujua kwa nini nililetwa tu hapa. Nakwambia hivi, Mungu hampelekagi mtu kwa bahati mbaya. Nani ajuae kwa wakati na majira kama haya Mungu alikupeleka kwenye ile nyumba ya watu ambao hawaokakagi, wanaabudu miungu. Nani ajuae ni wewe unakwenda kupeleka Mungu wa kweli? Ni nani ajuae? Na wewe hujui. Upo unapaka wanja, umeshika smartphone yako, una Google mishono mipya iliyotoka ya mwaka huu. Mungu anakuangalia kwa wakati kama huu. Ni wewe utakayepeleka mabadiliko, usagaji uishe, na wewe hujui. Kutwa unatafuta makeup mpya iliyotoka. Ni nani ajuae? Ni wewe utakayebadilisha huo mtaa unaoishi. Unasema mahali hapa ni pazito, mimi nakaa tu, nitaenda wapi? Kwa sababu nimejenga hapa. Lakini Mungu hakukupeleka kwa bahati mbaya. Mungu anawapelekaga watu mahali pakame kwa sababu anajua nguvu ya mabadiliko ya mahali pale unayo wewe ndani yako, na wewe hujui. Unalala usiku saa 4, unaamka kesho saa 6. Mtu ambaye unatazamiwa kuamka usiku wakati watu wanakoroma, wachawi wanaanza kukoki nini zile nyungo zao, wewe uko na ile mashine gani ya rohoni? Saa 8 usiku, saa 9 reposi tulipota, unapiga pande zote, unaangamiza wanaoangamiza vijana wetu, wanaowafanya wewe mashoga. Unanena kwa lugha usiku wa manane wakati watu wamelala, unapiga hizo falme. Panapokucha unasikia habari mpya, lakini kwa sababu hujui, saa ya kazi ndio saa unalala. Wapendwa, nyakati tulizonazo wanawake, nyakati tunazotembea hichi kizazi, kama sisi wanawake tutabaki kugugo mishono, sisi wanawake tutabaki kuangalia staili mpya za nywele, kama sisi wanawake tusiposema na watoto wetu, na sio ninaposema watoto wetu simaanishi wale wanaokaaga kwenye pande 4 ya chumba chako, watoto wa taifa la Tanzania, kwa sababu hao watoto wako hawasomi shule ya peke yao, wanakutana na hao wengine. Ni lazima wewe mwanamke ushughulike na watoto wote, ushughulike na vijana wote. Kwani hao mabinti zako wataolewa na nani ikiwa huombi kwa ajili ya hao vijana? Wakioana wao kwa wao, binti zako wataolewa na nani ikiwa hao vijana wako hautaombea mabinti wengine? Watapata wapi wake wenye akili wanaomjua Mungu? Watoto wa Tanzania ni watoto wa tumbo langu. Ndivyo ambavyo nimeamua kujiambia. Watoto wa hii nchi ni watoto wangu, na nimeamua kuwazaa rohoni. Ninapoomba ninainua vizazi vyote, maana sijui wangu watakwenda wapi na sijui wale wao wataenda wapi. Hauko salama, hauko salama watoto wako watakapokosa wa kuwaoa, vijana wako watakapokosa mabinti wa kuwaoa, na hao mabinti watakapokosa wanaume wenye akili timamu.
Siku moja nipo kwenye daladala, natoka ibadani Kariakoo, nimekaa kwenye siti ya baada ya dereva, kile kiti kinachofuatia kinatazama mgongo wa dereva. Kuna pale mbele wanakaaga watu wanatazama huku. Kakaja kakakaa kijana kadogo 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 kabisa, si kama jeli, kananiambia bi mkubwa mambo. Nikakwambia poa, ujambo, fresh. Alafu kakaniambia we mzuri, naomba unilee, naomba unilee. Nikakwambia hivi, aliyekuambia mimi na kituo cha kulea watoto ni nani? Tena sijui bora kangejikosesha kaniite dada, bi mkubwa. Maana yake kamejua mimi ni mama yake. Ona watoto walikofika. Mimi sikwambii kitu cha kukuchekesha. Nakwambia hivi mwanamke, sikupi huu ushuhuda ili ukuchekeshe. Ukiwa na akili timamu, akili ya rohoni, ukiwa na akili inayowaza, ujiulize huyo mtoto mama yake anajua huyo mtoto anachokifanya huko kwenye daladala. Anatafuta wakina mama wengine wa kumlea, hajui afya zao, hajui watampeleka wapi. Bi mkubwa nilee. Lakini na mimi sikujibakiza salama. Nikajiuliza, kwani kamesoma nini kwangu? Mimi ni sugar mami eti? Maana mpaka mtu anakujia na ujinga, kuna ujinga aliuona ilinifanya kuchukua hatua. Mimi nimekwambia wewe kama unacheka cheka wewe. Ilinifanya kujiuliza, kwani ameona nini kwangu? Kumbe kuna namna nasomeka ambavyo sio. Usipokuwa mtu wa kujitathmini katika kila neno linalokujia, utakuwa unachukulia poa tu, si ni watoto wajinga. Wewe mama yao wanayekutongoza ni mjinga kwanza namba moja, alafu wao wajinga namba mbili. Alafu unachukua hatua gani? Nikakwambia nitakuchapa kibao. Basi yaishe, yaishe. Ndio mtoto wako sasa. Unajua mtoto wako ameenda Kariakoo. Mtoto wangu ameenda kutafuta kazi. Yuko anatongoza mama zake. Na mnajua hawa wamama ambacho huwa wanawafanya hao vijana, wakiwachukua wakawaweka kwenye nyumba zao nzuri, kama ni wenye uwezo, hawataki wafanye kazi, wanawafanya wajinga, wanawafanya wasisogelee ndugu zao, wasije wakawatoa kwenye huo ujinga. Wanazalisha kizazi gani? Umezaa mtoto wako, kijana wako unayesema huyu atakuwa dokta, huyu atakuwa injinia, amekutana na limama limoja lipumbavu, limeenda kumchukua, linamlea. Si ameomba kulelewa? Si wanatamani vitu? Kwani unafikiri eti wanatamani wamama? Wanatamani vitu. Vitu. Watoto wanataka simu, vijana wanataka simu, wanataka buti la jeje, wanataka mabwanga sijui ya nini ya Diamond. Wakirudi nyumbani, sisi wazazi tunawaambia hizo suruali marufuku, siwezi kukununulia kwa hela yangu, kanunue shati nzuri na suruali nzuri ya kushona. Anaenda kuitafuta kwa mama. Na wewe uko nyumbani unapaka wanja, unatafuta mishono, unapiga story na una mashosti kwenye simu, una safari zisizo maana, hunaga ratiba. Ukipitiwa umepitiwa. Twende Kariakoo. Ngoja hivi vyombo nitaviosha jioni. Uko Kariakoo. Nina kitchen party ya mdogo wangu, twende Kibaha, naomba unisindikize. Haujiulizi mbona sikuwa na hii ratiba? Unaendaga tu kama upepo, kama mtu ambaye hujui kusudi lako. Ninatakiwa kwenda wapi na wapi siendi? Je, muda wangu unatosha au hautoshi? Jamani, mimi siku hizi ndo nimejua. Asante mama kwa kunikipu busy. Kale kadarasa kako kwa kusoma Biblia kananifanya nikae nisome, kananifanya nikae nitafute maswali, kananifanya nikae nitafute namna ya kuchangia mada kwenye Biblia. Kila nikifikiria kutoka, sijamaliza, ngoja nimalizie hii sura moja, nitafute hata swali moja, alafu najikuta siwezi kutoka. Kwa sababu nini? Kipo ambacho nimeamua kukiangalia, na kwa sababu yupo mtu ambaye amekisababisha.
Ndicho ambacho tunakiongelea leo. Uwe msababishaji wa mabadiliko. Wakikupitia, twende kwenye kitchen party, waambie twende kwanza Bible study. Kwani wewe unapelekwa pelekwa, huna akili? Wewe huna pa kuwapeleka. Wewe huna. Wewe upelekwe pelekwe vipi? Huna ratiba, huna mipango. Hizo nauli vipi zenyewe uziwazi? Badilika ukasababishe badiliko. Kaishi, wala usijielezee, usababishe watu wengine waishi kupitia maisha yako na sio maneno yako. Usitulazimishe kuyaelewa maneno yako. Unajua tu unavyoniona mimi hapa ni kwa sababu tu leo ndio tu nimemjibu huyu vibaya, lakini ukweli mimi huwa na tabia njema. Wapi? Tunavyokuandika ni vile ambavyo umeamua wewe kujifunua, ndivyo tunavyokuandika. Ni hivyo, hakuna ambavyo itakuwa tofauti. Tutakusoma hivyo hivyo, usijitetee mpaka tutakapoyaona mabadiliko, tutakapoyaona kwa macho yetu. Ndivyo ambavyo hata huyo mumeo atasema tu, ninayaona mabadiliko. Wakwe zako watayaona tu. Tuna vijana wanne wote wameoa, lakini wewe Anet umewashinda wote. Wewe umewashinda wote. Usifikirie kauli na kujaga kujaga tu. Ukiwa unafanya ujinga, unawashindaje wanawake wote wa boma la nyumba ya mume wako? Inawezekanaje? Kama unaongea kama wanavyoongea, kama unasengenya kama wanavyosengenya, kama huna muda na Mungu, una muda wa kucheza karata, kupiga story, kusema majirani, hapo hapo na wao wanakusikia. Lazima wewe mwanamke uanze kuingia kitofauti. Hata kama ni mwaka wa 25 umeolewa kwenye hiyo ndoa, amua sasa, baada ya hapa watashangaa, hivi mbona awamu hii alipokuja likizo amekuja kitofauti? Akimaliza kupika anaingia kwenye chumba cha maombi. Kwani nini kimemkuta huyu mwanamke? Kimekukuta. Kinachokukuta leo hapa, hicho kitakachokukuta leo, hivyo vichwa vyote vitakaposimama hapa, na kuambia hivi, watasoma, wataona, wataona. Asante Roho Mtakatifu. Mimi nilichokiandika sio nilichohubiri. Shikamoo Mungu. Shikamoo Mungu. Lakini mama, nimekusalimia asubuhi, naomba nikusalimie Kisukuma tena. Shikamoo mchungaji wangu. Nimekuelewa. Na ukitaka kumjua mchungaji wako, si lazima mwe mnakutana sehemu, lazima mwe mnakutana. Inatia moyo. Si tulioamua kuwa na wazazi mmoja, lakini sikwambii wewe ambaye una wachungaji kila kona. Endelea. Mi huko nilishabadilika, nimesema kama nikufia nafia hapa, nimuone Mungu wa madhabahu ya neno la neema waga anazikaje watu wanene namna hii. Na sisemi kwa sababu tu nimesimama hapa, au sisemi kwa sababu nimeamua kumnafikia huyu mwanamke. Hapana, kwa sababu nimeelewa, na kwa sababu tena niliamua kuelewa, kwa sababu tena aliamua kunichukulia nilivyo. Yeye aliamua, acha tu niseme, muda umeisha, ngoja nimalizie. Aliamua kuwa na ukurasa, aliamua kuwa na sura kwenye Biblia yangu ninayoisoma. Kuna Mwanzo na pale kuna Ufunuo, lakini kuna kitabu kimeandikwa Ndekirwa na Eva Mbise ambacho mimi huwa ninakisoma live kwa matendo. Mimi sikumkuta Yohana, mimi sijamkuta huyu Esther ambaye nimesema habari zake, sikuwakuta wakina Debora, sikuwahi kuwaona, nimeyasoma. Lakini kuna wakati unahitaji kumuona Mungu dhahiri dhahiri, wazi wazi. Ameamua Ndiyo maana ninaona. Jana nilikuwa natetemeka. Jana nilikuwa naumwa uchungu wa kuzaa. Jana, yani ibadani hapa nilikuja kwa kuchelewa Bible study. Ninaumwa tumbo lile la kuzaa kasoro kupush. Nikasema kesho nitasimamaje mpaka miguu inaishiwa nguvu. Inakuwaje? Alipomaliza hapa ibada nikamfuata nikamwambia, mama, hauna neno lolote la kuniambia? Kwani hauna? Akacheka sana. Nikamwambia niambie tu neno, wala sio uniombee, niambie tu neno. Akaniambia neema na iwe juu yako. Kuna wakati hautatumia hilo daftari lako. Si nimekuja nalo hapa nimelifunua. Nimeishia tu kusoma hilo mistari. Amefanya Roho Mtakatifu alivyofanya. Biblia yangu, endelea kuwa vile ambavyo Mungu amekusudia uwe, na mimi naendelea kukusoma. Lakini ninapokusoma sitabakia kuwa mimi, ni lazima na mimi watu watanisoma. Ninakuhakikishia mama, nimekubali, nimeamua. Nitakuwa, na nimekuwa nikikwambia siku hizi ile neno, nitakuwa yule Hefsiba ambaye mbingu inataka iwe. Mimi ni kati ya wale watoto ambao mama, nina uhakika utajivunia. Linyeshe, liwake, yaje mafuriko, Mungu atatukuzwa kupitia maisha yangu. Nimekubali mama, nipige na ukubwa wangu nipige, mimi nikemee, hata saa 8 usiku amka washa simu nikemee. Nimekubali kukunjwa, acha nilipe hizo gharama. Nataka kuwa yule ambaye Yesu ametaka niwe, na taifa hili litajivunia. Kuna mtoto aliyezaliwa neno la neema. Watamsifu huyu mama kwa kuomba na kufundisha, lakini watamsifu Mungu. Na nikwambie pia, sitatoka peke yangu. Hilo acha tukushangilia, na wewe ni lazima. Mama yetu amesema tunaakisiana, tunaakisiana, chuma hunoa chuma. Hatutabaki watoto wa neno la neema. Sisi twende tukabadilishe. Twendeni tukabadilishe. Twendeni tukabadilishe. Twendeni tukabadilishe. Sisi ni nuru, acha tukangaze. Acha mataifa waje kuijilia nuru ya watoto wa neno la neema. Acha Mungu wa madhabahu ya neno la neema atukuzwe pande nne za dunia. Lakini tu kwa kuwa tumekubali. Mama asante. Wanawake asanteni kwa kunisikia. Mungu awabariki.